Nyerere, ambaye wewe ni mmoja wa wale ambao wamerithi kazi zake na umezifanya kwa umahiri mkubwa na umetekeleza mengi ambayo yeye aliyatamani ayatekeleze lakini hakuweza. Alisema, uandishi wa habari ni nyenzo muhimu katika kujenga taifa lenye umoja na maendeleo. Vyombo vya habari vinapaswa kuwa na jukumu la kutoa elimu kwa umma, kuhamasisha maendeleo na kujenga na kuimarisha uzalendo. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Rais, ninawiwa wingi wa shukurani kwa waandishi wenzangu wa habari, na wako waandishi wa habari mahiri wa habari za siasa, habari za siasa zenye uchambuzi wa kina zinazojenga umoja, uzalendo, mshikamano na zinazotambua hatua kubwa za kimaendeleo ambayo taifa letu imepiga na hasa katika miaka hii minne ya uongozi wako. Na habari ambazo wameziandika na makala ambazo wameziandika, Mheshimiwa Rais, ni makala ambazo zimetuleta pamoja, zimetujenga pamoja, na ni makala ambazo haziligawi taifa. Kwa kutambua mchango wa hao waandishi wa habari ambao wamejenga umoja wa kitaifa na uzalendo, na makala zao hazigawi taifa letu, wizara imeona ni vyema nao watunukiwe zawadi na wizara, na kila mmoja wao nitataja zawadi ambayo tutampa, lakini ningeomba waje hapa mbele. Wa kwanza ni Deodatus Balile, wa pili ni Absalom Kibanda, wa tatu ni Mbaraka Islam, na wa nne ni Bi Haura Shamte. Mheshimiwa Rais, kwa kutambua hawa kuwa ni waandishi mahiri wa habari za siasa zenye uchambuzi wa kina na zisizoligawa taifa, wizara ambayo nakushukuru sana kwa kunipa dhamana ya kuisimamia waandishi wenzangu wa habari, yani Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kila mmoja wao tutampa zawadi ya shilingi milioni 10.
Samia ni wetu sote, tunatamba naye.
Samia ni wetu sote, tunatamba naye.
Mama Samia ni wetu sote, tunatamba naye.
Samia ni wetu sote, tunatamba naye.
Acha waseme mchana, usiku watalala.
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 Za upole tabia, hivi ni nani kama Samia? Ona anavyotuhudumia, halali kutufikiria. Samia ni wetu sote, tunatamba naye.
Samia ni wetu sote, tunatamba naye.
Hey, piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Eti twampenda, tunamzimia, anamchapa kazi, tena mpenda haki, tunampenda, tunamzimia, anamchapa kazi, tena mpenda haki.
Samia, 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 Samia.
Samia, ninajivunia kuwa Mtanzania, nchi yenye rais bora na mstaarabu. Ninaringa mimi kuwa Mtanzania, tumepata rais.
Kumtukana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, katika maisha yangu sijawahi kupata surprise kama ya leo. Nilichangamka sana mdogo wangu Abela Msukula alipopata zawadi, nikaamka nikampokea. Lakini sikujua kwamba wizara na serikali inao mpango wa kutushangaza leo. Lakini pili, wakati tukishukuru, ni kupongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia. Niwapongeze TAMWA, niwapongeze TCRA. Kwa kweli nimefanya hii kazi ya uandishi wa habari ni mwaka wa 32 sasa. Lakini katika hii miaka 32 nimehudhuria tuzo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na ukitilia maanani kwamba mimi ni rais wa wahariri Afrika Mashariki, sijawahi kuona tuzo zilizofana kama za leo. Hongera sana TCRA, hongera sana TAMWA, lakini pongezi za kipekee zimwendee Mheshimiwa Rais. Mara nyingi tukienda katika tuzo kama hizi wanasema fanya haraka haraka, Mheshimiwa Rais anataka kuondoka. Lakini tumeanza naye tangu saa 1 mpaka sasa hivi tuko naye. Mheshimiwa Waziri, nimeambiwa niseme machache sana. Sasa mimi sijui nikushukuruje. Tukiwa kanisani, mimi ni mwenyekiti wa halmashauri ya walei. Tunasema tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Tumekuja hapa mimi na wenzangu hawa, Absalom Kibanda, Dada Haula, ndugu yangu Islam Mbaraka, ambao wote ni wajumbe wa Jukwaa la Wahariri Tanzania. Hakuna aliyetarajia kabisa kabisa. Mimi pale mafuta yalikuwa yanakaribia mwisho, lakini nimeondoka na milioni 10. Tumshukuru msemaji mkuu wa serikali na katibu mkuu ndugu yetu Gerson Msigwa. Kwa kweli sasa hili nalisema kwa unyenyekevu. Mnapoona kwamba tumepanda katika zile nafasi za uhuru wa vyombo vya habari, mwaka 2023 tulishuka mpaka nafasi ya 143. Jukwaa la Wahariri Tanzania tulikwenda tukamuona Rais Samia, tukamwambia mama, uhuru wa vyombo vya habari ni kipimo kinachofanya hata nchi nyingine zituamini na kuja kuwekeza hapa nyumbani. Akasema Balile, na kuhakikishia nitarejesha uhuru wa vyombo vya habari. Hatujapata fursa ya kukushukuru. Mwaka jana tulipanda nafasi 46 tukawa wa 97 duniani. Mwaka huu tumeongeza nafasi 2 tumekuwa wa 95 duniani. Naamini kwa haya mageuzi makubwa unayoendelea kuyafanya, hata sisi tunayo nafasi ya kuingia katika 30 bora. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, naishukuru serikali, nawashukuru mawaziri kwa ushiriki wenu, nawashukuru na nawapongeza wenzangu kwa ushindi tulioupata bila kushindana, lakini inawezekana ni utume wetu ambao tumekuwa tukiufanya. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sasa ni zile tuzo ambazo utahusika moja kwa moja wewe Mheshimiwa Rais.